وإياكم من عباده الصالحين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك الحق المبين. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الصادق الوعد الأمين. اللهم صل وسلم على محمد وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون. قال الله تعالى في القرآن الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehma mtume wetu kipenzi chetu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wasieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu katika imani, katika Jumaa ya leo tutazungumzia kwa uchache, kwa mukhtasar, mada ambayo inayohusiana tafuta ndugu yako, find your blood. Tuko katika utandawazi, dunia inapozidi kuimarika na kukua kwa kasi sana kwa sayansi na teknolojia, ndio inapelekea baadhi ya misingi ya kiutamaduni, ya matamaduni ya kiimani inapozidi kupotea. Misingi ya watu kusaidiana, misingi ya watu kuwa pamoja, misingi ya watu kushirikiana imekuwa ni dhaifu hali. Ndugu hawatambuani, ndugu hawajuani, ndugu hawafahamiani. Enzi hizo kwa wazee wetu, wao walifanya kila namna kuwakutanisha, kuwatambulisha ndugu wa karibu na ndugu wa mbali, kumjua kaka na dada, kumjua shangazi na mjomba, kumjua baba mkubwa na baba mdogo, kumjua bibi na babu na kadhalika. Hawa walikuwa ni wazee kipindi hicho, lakini kadri mawasiliano yanavyozidi kuwa ni ya karibu zaidi, mawasiliano yanapozidi kuimarika kwa sababu tu ya sayansi na teknolojia, mahusiano haya baina ya ndugu walionyonya tumbo, walionyonya ziwa moja, waliolala katika tumbo moja yamepungua. Kuna siku nilisimama hapa Nikawaambia Waislamu, nilimsikia tija mmoja anamwambia mwenzake, mwambia, ndugu, kuna kipindi kirefu sana sijakuona, ulienda wapi? Yule akamwambia, bwana, nilienda kumwona Mshua. Unajua tena Mshua na Bimatha yupo kijijini, kwa hiyo nilikwenda kidogo kwenda kuwatazama. Akamwambia mwenzake, lini ulienda kumwona Bimatha? Bimatha si uliniambia yupo? Akamwambia ndio yupo. Yule akamjia akamwambia, mwanangu, kitambo kweli sijaenda kumwona bibi. Ile kitu ilinipa fikra moja baada ya kumuuliza mwingine katika wale ambao nimewazunguka, nimezunguka nao katika mazingira ya hapa. Nikamuuliza, ndugu yangu, babako na mamako wapo? Akaniambia ndio wapo. Mara ya mwisho kwenda kumuona babako ni lini? Akaniambia wallahi miaka 4, miaka 5 mpaka sasa sijaenda kumuona babako. Sikutosheka hapo, nikamuuliza na ndugu yangu mmoja ni imamu wa msikiti mmoja hapa hapa Kinyerezi. Tukaelezea sana masuala ya ndugu. Akaniambia bwana, ana ndugu yake baba mmoja mama tofauti, ana miaka 10 hajaenda kwao mpaka leo, baba yake yuko hai. Ndipo nikasimama hapa nikawaambia Waislamu, huu ni msiba, ni msiba mzito sana. Wazee walikuwa wakitafsiri maana ya udugu kimatendo na si kilugha, lakini sisi tunatafsiri maana ya udugu kilugha na wala si kimatendo. Walikuwa wakishirikiana, walikuwa wakisaidiana, walikuwa wakitembeleana, walikuwa wakilishana chakula, walikuwa wakipeana zawadi, walikuwa wanahakikisha ndugu wa familia moja wanatambuana na ndugu wa familia nyingine. Nikawauliza Waislamu hapa, nikawaambia sisi wenyewe tuliokuwepo ndani tunaweza tukajiuliza, mara ya mwisho kumpigia simu baba au mama au shangazi au mjomba au kuonana nao ni lini? Au kwenda nyumbani mara ya mwisho ni lini? Kuna watu wakasema toka tulipokuja kutoka kijijini kuingia hapa mjini inafika miaka 5, miaka 6 hatujaenda. Wajomba na mashangazi pia kuonana pia hatujaonana nao. Na maana ukaribu ambao tumeuzidisha ni ukaribu wa kirafiki, yaani ndugu ndio amekuwa rafiki na yule ndugu mwenyewe sasa ndio amekuwa ni adui. Na hili jambo lipo kwa Waislamu wote ambao tuliozunguka humu ndani, nikianza na mimi mwenyewe na sisi tuliokuwa humu ndani. Tunaishi mjini hapa, tunatafuta maisha, tunaposema kwamba tunatafuta maisha, lakini hebu tuangalie mahusiano yetu, mimi na wewe na ndugu zetu waliotuzunguka wa damu. Kila mmoja atafakari baina ya upande wa baba na baina ya upande wa mama. Sasa nikasema leo katika hotuba ya leo tutaangalia faida nne muhimu au tatu kwa kadri ya muda jinsi tutakavyokuwa. Ni faida gani ambazo mtu anazipata pindi atakapounga udugu? Hili ni jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameliamrisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam amelisisitiza. Kuunga udugu, kuvunja udugu kwanza ni miongoni mwa madhambi yaliyokuwa ni madhambi makubwa sana yenye kuangamiza. Na kuunga huku kwa udugu, kuna udugu, kuvunja udugu huu kwa namna tofauti. Namna ya kwanza, kuna watu hawana mahusiano mazuri na ndugu zao, hawaongei, hawasalimiani, hawatembeleani kwa uadui tu mdogo ambao uliotengenezeka baina yao, kwa sababu wanazozijua wao, ima kifamilia, kimali, kimaneno, kindoa ama watoto. Inaweza ikawa ni sababu mojawapo ndugu hawa wakatofautiana, ikawa hawajuani na tena wanaambiana tusizikane, kufa ni ndugu wa damu. Lakini pia kuna kukataa udugu, hamna uhasama baina yenu, mnafahamiana, mnajuana, hamna ugomvi, lakini mawasiliano hamna. Mnaweza mkaishi mji mmoja mwaka, miaka, miaka 3, miaka 4, mnaweza msionane ndani ya huu mji wa Dar es Salaam.
Na si mji mmoja tu peke yake, kama nilivyosema, sayansi na teknolojia imekuwa ni pana. Simu yako unaweza ukaitumia kuwasiliana na yule ambaye alikuwa mbali, lakini jambo hilo halifanyiki isipokuwa kwa marafiki na watu ambao wanashirikiana nao katika kazi. Ndugu, tumewaweka pembeni. Sasa faida ya kwanza, kwa nini tunahimizwa sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuunga udugu? Wanasema faida ya kwanza, silatu rahmi min al-iman. Jambo la kwanza kabisa, yoyote yule mwenye sifa ya kuunga udugu, kuunga ndugu zake, ni katika sifa ya kuwa na mtu imani. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi kutoka kwa Abi Huraira radhiallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifa, mwenye kumwamini Allah na kuamini siku ya mwisho, basi amkirimu mgeni wake. Waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, mwenye kumwamini Allah na kuiamini siku ya mwisho, falyasil rahma, mtu huyu aunge udugu wake. Waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan au liyasmut, mwenye kumwamini Allah na kuiamini siku ya mwisho, basi aseme yaliyokuwa ya kheri au anyamaze. Hapa tunapata mambo matatu muhimu ambayo ni ithbati na ni dalili mojawapo ya mtu kuwa na imani. Mojawapo ni kuunga udugu. Udhaifu wa kiimani ndio inapelekea sisi kukorofishana kwa mbali na ndugu zetu, lakini yoyote mwenye imani iliyokuwa madhubuti, ndugu yoyote ambaye atakayemtenga au atakayemkata, yeye anakuwa ni mwepesi kumuunga. Alladhina yanquduna ahda Allahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusal, watu ambao walikuwa waliokasirika katika hii dunia wanakuwa ni rahisi sana kufuta zile ahadi ambazo wamewekeana na Allah subhanahu wa ta'ala, na wanakata yale mambo ambayo Allah amewaamrisha wao wayafanye. Mojawapo ni kuunga udugu. Hiyo ni faida namba moja. Ukitaka kujua imani yako jinsi ilivyo, basi angalia mahusiano yako wewe baina ya ndugu zako. Faida ya pili, silatu rahmi, kuunga udugu ni asbabu miongoni mwa sababu ambazo zitakazomsababisha mtu kukunjuliwa riziki yake na kuwa na athari, kuongezewa umri wake, kama qala sallallahu alayhi wasallam, man ahabba an yabsuta lahu fi rizqihi wa yunsaa lahu fi atharihi falyasil rahma, mwenye kupenda kukunjuliwa riziki zake na ambaye anayependa kupata athari, kuongezewa umri au kuwa na umri ulio na baraka ndani yake, basi ikiwa mtu anahitaji hayo mambo, basi aunge udugu wake. Huenda ikawa tunaweza tukawa tunafanya harakati nyingi sana za kimaisha katika kutafuta hayo maisha tunayoyahitaji, tunamtegemea Allah, tunafanya kila jambo ambalo ni sahihi katika kutafuta riziki, lakini inawezekana milango ikawa ni mgumu kufunguka kwa sababu moja tu, mahusiano yako wewe na ndugu yako ni maovu, basi riziki ikawa ni nzito. Hata dua utakazoziomba unaweza ikawa pia usikubaliwe, kwa sababu tu kaka yako umemwacha, dada yako umemwacha, shangazi yako, au huongei na mjomba wako, huongei na baba yako mkubwa, huongei na baba yako mdogo, au umewatupa. Kuna ushirikiano nao wala kuna usaidizi nao. Sasa utapataje riziki iliyokuwa nyepesi ikiwa kama huna mahusiano mazuri na ndugu zako? Na tunahitaji kuishi sisi ambao umri ambao una kheri ndani yake na baraka kwa muda. Watu hawapendi kufa, lakini wanasema kwamba miongoni mwa sababu ambazo zitakazosababisha mtu kuwa na umri uliokuwa na baraka, umri mrefu, basi aunge udugu. Mtafute mjomba yuko wapi, mtafute shangazi yuko wapi, mtafute shangazi mkubwa, shangazi mdogo, mama mkubwa, mama mdogo, baba mkubwa, baba mdogo, bibi, babu na wengineo, waweke karibu.
Tukiangalia baadhi ya mambo mbalimbali ambayo yamejitokeza, hata tukiangalia katika visa vya Qur'an, watu walikuwa wanapenda takriban aya mara 96 udugu kuzungumza ndani ya Qur'an na ziada. Musa alayhi salatu wassalam alipopewa jukumu la kwenda kufikisha ujumbe kwa Firauni laanatullahi alayhi, nini alichokiomba kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Aliomba kitu gani? Baada ya kumlalamikia Allah, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, akaendelea waj'alni waziran min ahli, kwamba Allah nakuomba unisaidie, unipe waziri wa kusaidiana naye katika watu wako, Harun na akhi, Harun ndugu yangu. Na maana katika ile jambo ambalo ametumwa na Allah alihitaji msaada, lakini msaada ule haupati kutoka kwa ndugu yake wa damu. Kwa sababu gani? Ishdud bihi amri, ina maana watakuwa wana utegemezi baina yake, atakuwa na utegemezi mkubwa kwa ndugu yake katika kumsaidia ile jambo ambalo ametumwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akamkubalia, naye Harun akafanywa kuwa ni nabii. Wakashirikiana na Nabii Musa ambaye ni baba yake katika kupambana na yule Firauni. Ni nini hapo tukafundishwa udugu? Ina maana katika kila jambo ambalo unalotaka kulifanya, hakikisha wa mtu wako ambaye unataka kuwa kusaidiana naye ni ndugu. Furaha yake ni yako, huzuni yake ni yako, msaada anapohitaji msaada ni wewe ndio mwenye jukumu la kumsaidia. Anapotaka ushirikiano wa aina yoyote ni wewe ndio mwenye jukumu la kushirikiana naye. Anapokuwa na tatizo ni wewe ndio mwenye jukumu la kusaidiana naye. Unapokuwa na jambo lako lolote, basi hakikisha ndugu zako unakuwa nao karibu zaidi kuliko mtu mwingine yoyote. Kuna msemo ambao ni falsafa, anasema ni falsafa za kijamii tu za kawaida. Wanasema ndugu ni nyoka, au kuwa ndugu pamoja ni nge. Ni maneno tu ambayo yapo, lakini kiuhalisia huyu ni shetani tu ambaye anajua kabisa kwamba Allah ameamrisha jambo fulani ambalo lina faida na watu na lina kheri ndani yake, basi yeye lazima atatia chokochoko zake ili baada aweze kutofautisha mahusiano ya watu baina ya ndugu na ndugu. Watu ndio maana hawaelewani. Hakuna jambo ambalo Allah ameliamrisha vizuri alafu watu wakalitia kasoro. Ndio utasikia leo shangazi mchawi, wananiroga, wananifanyia hasad, mambo kibao yanaweza yakazushwa, ili mradi tutofautiane na muwe mbali nyoyo zenu. Huo ni shetani. Kwa hiyo ikiwa kama Muislamu unahitaji Allah akujulie riziki, basi kuanzia leo hebu wake karibu ndugu zako, waweke karibu wale watu ambao umetoka nao sehemu moja, umetoka nao katika tumbo moja, ni damu moja, koo moja, mji mmoja, wafuti. Ongea nao, salimiana nao, shirikiana nao. Huenda ikawa ni asbabu miongoni mwa sababu za funguo zitakazosababisha kufuli ambalo lililokuwa limewekwa mlangoni kwa ajili ya kuingia katika chumba cha kutafuta riziki likawa ni lenye kufunguka kwa sababu hiyo. Tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwenye kulainika nyoyo zetu, kuwapenda ndugu zetu, kuwa pamoja, kuwaunganisha kuanzia leo. Wale ambao walikuwa wametofautiana na ndugu zao kwa ubaya, kwa maneno, kwa hasara, kwa mambo kadhaa, basi Allah azikurubishe na aweze kuzikutanisha nyoyo zetu. Wallahu wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah na kumtakia ziada ya rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wahusieni tena Waislamu pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Mada yetu ya leo, tafuta ndugu yako. Tumeeleza sababu mbili au faida mbili ambazo zitakazopelekea wewe kuunga udugu wako. Tunaingia katika faida namba 3 au umuhimu wa kuunga udugu kwa jambo la tatu. Anasema silatu rahim Ni sababu miongoni mwa sababu za kuingia janna. Ani Nabii sallallahu alaihi wasallam annahu qala ya ayuha nas, enyi watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuita watu wote, minal muslimina wal muslimati, minal mu'minina wal mu'minat. Haya ni maneno yanayotoka katika kinywa kitukufu cha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anatusisitiza, anatuhimiza na anatuhitajia yale ambayo yeye anayaona ni bora kwetu sisi, tunatakiwa sisi tushikamane nayo. Kama qala sallallahu alaihi wasallam, ma nahaitukum anhu fajtanibuhu wa ma amartukum bihi fa'atu minhu mastata'tum, yale niliyokukatazeni jiepusheni nayo, na yale niliyokuamrisheni yaendeeni kwa kiasi mnavyoweza, kwa kutumia nguvu zenu, mali zenu, uwezo wenu, yale ambayo nimekuamrisheni yashikamaneni, yashikeni kwa magego. Mojawapo ni hili, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema afshu salam, jambo la kwanza peaneni salamu. Kwa maana ya kwamba tukirudi kwa mujibu wa mada yetu, kupeana salamu vipi? Tunahusiana mimi na nyinyi. Bado la Mungu dakika 120. Wewe unaonaje jumaa moja ama Jumapili moja ukajaza 1000 yako ukapata dakika 120, ukaanza ndugu upande wa baba ukawatafuta na upande wa ndugu wa mama ukawatafuta kuongea nao kwa salamu. Na salamu inajenga mapenzi, salamu inajenga kuhurumiana, na salamu pia ni sababu miongoni mwa sababu za kutengeneza na kuunganisha udugu. Nani mwenye system kama hii? Salamu zetu sisi tukipeana ni ndugu, marafiki. Oya mwanangu, sijakuona jana wala leo, tunatafutana tunakutana kwenye vijiwe. Na wale ambao wanaoshirikiana nao kwenye kazi ndio mnajuana sana yani, lakini wale ambao mnaojuana kidamu ni mara ngapi ambao kwenye system hakuna system ya kufanya jambo kama hili? Kwa kujiwekea tu dakika chache au dakika kadhaa, nusu saa au dakika 10, ukasema leo mimi ni siku yangu, mimi ni watoto ndugu zangu wa damu, mimi niko mbali, wao wako mbali. Kapiga simu kuongea nao moja baada ya mwingine. Afshu salam, peaneni salamu. Wa at'imu ta'am, na pendeni kulishana chakula, lishaneni chakula. Unapojaliwa Allah akakufungulia katika familia yako, huenda ikawa labda wewe peke yako ndio una maisha mazuri. Usijione kwamba wewe ndio mjuaji sana mwenye kujua ukafanikiwa kwa sababu ya ujuzi wako. Ukaona hata wale wa kijijini hawana thamani, hawajuani, hawana maana, kwa sababu tu Allah akakufungulia riziki. Hata watoto wako tena kuwapeleka kwa ndugu zake, kwa ndugu zako kwenda kuwatembelea kakaa mwezi mmoja au wiki au wiki mbili, unaona ni kinyaa, hawajazoea maisha ya kijijini. Kuna kuwajua tu baba zao wakubwa na baba zao wadogo, unaona ni tabu. Mtoto unakaa nao, kila mmoja kawakumbatia watoto wake, anakaa nao miaka 2, miaka 3, miaka 4, mtoto hamjui baba, hamjui kaka. Na ndio leo inatokea hivi, tunakaa kwenye siti moja ya daladala, tunaenda mjini, ukumbe uliokaa nani ndugu yako damu humjui. Unamhudumia mtu kwenye duka lako ni mtu wako humjui. Matatizo mengi sana na matukio mengi yameshatokea. Kijana akamuoa mdogo wake, baba mmoja mama tofauti, wanakwenda kutambulishana kwao, Hamadi kumbe ni dada yangu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo waatimu taama, na lishaneni chakula, peaneni chakula, saidianeni. Ukimjua mjomba hana dhoful hal, Allah akakupa, toa jukumu yako, mpe, msaidie. Una 20,000, mjomba wako, baba yako, shangazi, mjomba, mpe, msaidie. Usijilipikizie ukasema kwamba mimi nimeshafanikiwa basi wengine ni wajinga. Sio wajinga. Allah anapokupa kuna haki za watu ndani yake. Na si hivyo tu, katika kuunga udugu, kwa hili tunalozungumza la udugu, wa aqimu taama, nikazungumza siku moja nikaambia pia unaweza ukaanzisha system mjini hapa. Tuko ndugu wengi katika huu mji ambao tunaishi kutafuta riziki.
Ukapiga simu, bwana, Ijumaa naomba wewe na mkeo na watoto njoni nyumbani tule pamoja. Watoto mtajuana wao kwa wao, na ndugu mtazidishana mapenzi. Nani mwenye utaratibu huu? Na ndio utaratibu wa Kiislamu. Jumapili labda hawendi kazini, njooni nyumbani, au sisi tutakuja huko kwenu. Mkaenda mkatengeneza yale mahusiano baina yako na ndugu zako, mkala pamoja, mkafurahi, mkacheka, mkashirikiana. Nani alifanya hili jambo Islamu? Mwaka unaweza ukaisha hata mara moja hujamuita ndugu yako nyumbani kuja kutembelea, ukamsaidia, mkala pamoja, mkazungumza mambo mbalimbali. Tunashindwa, na ni jambo ambalo ni jepesi na ni rahisi, ambalo halihitaji mambo mengi. Wa at'imu ta'am, peaneni chakula, lishaneni chakula. Na jambo la tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam, waslul arham, unganisha udugu. Ikiwa mmetofautiana, mmepishana kauli kimatendo, kwa matendo ya aina yoyote au kimaneno, unganisha udugu. La yahillu almuslim an yahjura akhahu fawqa thalath. Hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si kwa Muislamu, si halali kwa Muislamu kumhama ndugu yake kwa muda wa siku ngapi? Siku tatu. Huyu akawa hana haja na huyu, huyu haja na huyu, kwa sababu ndio mambo madogo madogo, mambo ambayo yanazungumzika, mambo ambayo yanaweza yakawekeana sawa. Mtu damu moja mmelala katika fuko moja la wazazi, watu hawajuani, hawatembeleani, hata kuongea pia hawaongei. Kwa nini? Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam katuambia, katukemea siku tatu zisipite, ukijua kumetofautiana, maisha ndivyo jinsi yalivyo, kila mmoja na hulka zake na tabia zake. Ishi na watu kutokana na jinsi walivyo. Ukishamzoea mtu jinsi alivyo, muonekano wake na tabia yake na mwenendo wake, ndio utajua jinsi ya kuendana naye. Unajua ndugu yangu ana tatizo kadha, basi utaishi naye kutokana na jinsi alivyo, lakini mahusiano yetu yasivunjike. Na jambo la nne, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, sallu billaili wannasi niyam, na swalini usiku hali ya kuwa watu wamelala. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, swalini usiku hali ya kuwa watu wamelala, tadkhulul janna bisalam, mtaingia peponi kwa amani. Mambo manne haya tunarudi tena kule aliposema Mtume, alichoamrisheni kishikeni kwa magego na kiendeeni kwa kadri ambavyo nyinyi mnaweza, kwa uwezo, yani kwa uwezo wako wote, kwa nguvu zako zote, kwa elimu yako, unapata namna yoyote ambayo wewe unaweza. Haya ni mambo ambayo sisi tunatakiwa tushikamane nayo. Na sehemu ya mwisho, faida ya nne ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ali Nabii sallallahu alaihi wasallam, hii hadithi kutoka kwa Aisha radhiallahu anha, ali Nabii sallallahu alaihi wasallam annahu qala arrahmu muta'alliqatun bil arshi taqul man wasalani wasalahu Allah wa man qata'ani qata'ahu Allah. Waislamu, hii rahma kutokana na jina la Allah Ar-Rahman, uterus, kizazi cha mwanamke, Rahma. Alisimama siku hiyo akamwomba Allah, atakayeniunga nami nitamuunga, na atakayenikata nami nitamkata. Kwa hiyo ukitaka wewe kuungwa na Allah, basi Allah atakuunga kupitia kuunganisha ndugu zako. Utakapowakata ndugu zako, na Allah naye atakukata. Maombi ya rahma yalikubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Inaonyesha nini? Kwa maana kwamba wenye sifa ya kuwakata ndugu zao inakuwa ni asbabu miongoni mwa sababu za kuingia kwenye laana, yaani wanalaanika na Allah subhanahu wa ta'ala. Kivipi? Tuangalie aya ya mwisho. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika surati Muhammad, wa hal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ard wa tuqatti'u arhamakum, basi huenda nyinyi mkigeuka ndio mfanye ufisadi katika ardhi na kukata jamaa zenu wa uhusiano wenu wa damu. Na maana pindi itakapotokea mtu akajiona yeye akajikweza yeye ndio yeye, pesa anazo yeye, anaishi mjini yeye, yeye ni mtu wa mjini, anaishi maisha ya kishua, Yaani anajiona yeye ndio bora kuliko wengine, kiburi kimemjaa. Anasema ukishajiona hivi, na maana ndio inapelekea basi unapata ndugu zako wa damu huwajui, huwatambui. Ulaika alladhina la'anahumullah, hawa ni wale ambao wamewalaani Allah subhanahu wa ta'ala. Fasammahum wa a'ma absarahum, akawafanya viziwi na akawapofua macho yao, hawasikii hawaoni. Waislamu, haya mambo manne, faida nne, kutokana tu ya wewe kuchukua hatua kumtafuta ndugu yako jua damu, haya mambo utayapata. Sasa hii ni homework kwa kumalizia hotuba. Jitahidi baada ya leo tumlani shetani, safisheni vilivyokuwemo ndani ya nyoyo zenu, ndani ya vifua vyenu. Kwanza na wale ambao waliotofautiana kwa muda mrefu, hamjuani wala hamtambuani, kwa ugomvi tu wa ajabu. Rudisheni mahusiano yenu na ndugu zenu. Sehemu ya pili, ikiwa sisi ambao tupo tuna mahusiano mazuri na ndugu zetu, hatutagombana nao, lakini tu hatuonani, hatusalimiani, hatushirikiani, hatusaidiani, hatutembeleani wala hatupeani zawadi. Yarudisheni haya mambo, watafuteni kwanza ndugu zenu hata kwa salamu. Mkiweza waiteni mwalishe chakula, mkiweza wasaidieni pale watakapokuwa na shida, ongeeni kila wakati. Huenda ikawa ni asbabu miongoni mwa sababu haya mambo yakafunguka yakawa ni mepesi kwa kila mwili ambaye anahangaika katika hii dunia. Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala atufanyie wepesi, azilainishe nyoyo zetu, atufanyie sahali ili tuweze kuzirudisha nyoyo zetu, tuweze kuungana na ndugu zetu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ihdina fiman hadayta wa afina fiman afaita wa tawallana fiman tawallayt wa barik lana min alkhayri fima a'tayt wa qina waqina ya rabbana sharra ma qadayt برحمتك يا أرحم الراحمين وأقيم الصلاة.